Ripoti zimetoka kutoka Estadio de Benjamin Mkapa na zinaripoti kwamba ni asubuhi kweli kweli kama ambavyo ilisemwa na uongozi wa Young Africans, saa 2 asubuhi mageti yatafunguliwa. Yes, sisi tupo hapa Benjamin Mkapa kuhakikisha hilo kwamba tayari mageti yamekwisha funguliwa. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, niko na Priva Abiudi Shayo anao ujumbe kwako wewe mwananchi. Siku ya leo tuliambiwa tukivaa jezi ambazo zimetengenezwa na GSM basi tutapata nafasi ya kupewa tiketi pale getini na kuingia ndani kutazama mtanange wetu dhidi ya Medeama Sports Club. Habari Privadinho?
Niko salama, niko buheri wa afya. Uwanja unaandaliwa kama unavyoona pale, wataalamu hao wanatuandalia uwanja vizuri. Baadaye Pacome akipiga pasi au Ibrahim Bacca akipiga tackling, aweze kufanya kazi yake kwa ukamilifu.
Aweze kuslide mpaka mbali.
Kwa hiyo uwanja tayari unawasubiri mashabiki. Leo ni GSM Day.
Yes.
Hakuna matokeo mengine ambayo tunaweza kuwafariji nayo wanachama wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga popote duniani
Usiwache wapenzi.
zaidi ya ushindi. Hakuna kitu kingine na hakuna namna nyingine yoyote ya kupata ushindi kama wewe utakuwa nyumbani. Tajiri kanunua tiketi za mzunguko, kule ndo mzunguko kule, kanunua tiketi za mzunguko, anasema watu tuje tujae hapa, sitaki kisingizio kwamba leo sijaja, nilikosa tiketi, ili imepanda imeshuka, si mtandao ulikuwa unasumbua, si imepanda imeshuka.
Yeah.
Fika leo Mkapa, kuanzia sasa hivi wewe uwanjani utaingia bure. Kikubwa tu uje na jezi ya Yanga ili uweze kupata tiketi ya kuingia wapi.
Ndio. Uwanjani.
Otherwise nunua tiketi za VIP A, VIP B, VIP C ndio unaweza kuingia hapa. Lakini kimsingi mashabiki wetu tunawasisitiza sana na kuwaomba sana, hili kundi letu ni gumu, lazima tukubali ukweli ambao upo. Sio kundi lele mama, sio kundi sijui unajipigia tu.
Kundi pagu na paguzi.
Bingwa wa Afrika Al Ahly nyumbani kwake kapata sare. Yule bingwa kaja hapa kapata sare. Belouizdad sisi walitufunga. Tumeenda Medeama
Sare.
Belouizdad kaenda Medeama kafungwa. Si umeelewa? Aliyetufunga sisi kafungwa Medeama, lakini sisi tumeenda Medeama tumepata sare. Kwa hiyo ni kundi gumu ambalo halieleweki eleweki. Yaani hakuna kibonde, si mtu anapigwa nyumba yako. So mambo sisi hatuna. Kwa hiyo lazima mwananchi ajue kwamba ugumu wa mechi utarahisishwa na uwepo wake uwanjani. Waga nawaambiaga watu, unapokuja uwanjani unaweza ukasema labda hawa wameshazoea kuzomewa, kwa hiyo hata tukiwazomea haina maana. Sisi unapokuja uwanjani si kuzomea tu, ni kumpa morale mchezaji wako. Wakati Kibwana akiwa anateleza kwenye hii chaki kwenda kupiga cross, wakati tunamshangilia, anaipiga ile cross akiwa anajua kabisa kuna hamasa kubwa inatoka kwenye majukwaa.
Kuna watu wananiamini.
Kwa mashabiki wasifikiri labda tusiende kwa sababu wale na wenyewe wanashangilia, tutaangalia tu kwenye TV. Njoo mpe moyo Mudathiri, njoo mpe moyo Mauya, njoo mtie nguvu Aziz Ki leo. Shangilia kuanzia mechi. Alafu sisi hatutaki mashabiki wanaokuja kutazama mechi. Hatutaki watazamaji. Tunataka washangiliaji. Ushaangaliaga na nili? Borussia Dortmund. Borussia Dortmund waga wanafanyaga hivi. Wanageuka. Wanafanya hivi, hawaangalii mechi. Kwa mashabiki wetu leo ikiwezekana leo ni kushangilia mwanzo mwisho, hatuji kuangalia mechi.
Mwamwi.
Tunakuja kushangilia. Kwa popote ulipo mwananchi, chukua jezi yako, si umeifua sio hujaifua, kama umeifua haijakauka, ipasi. Weka hapa. Chagua ni ya kijani, ni nyeusi au ni ile ya njano. Lakini kwa Mkapa leo lazima pachimbike.
Kwa
GSM Day patachimbika.
GSM Day pata chibika amemaliza hivyo Privaldinho, na mimi nakazia hapo. Njoo mwananchi uwanjani tuweze kushangilia pamoja, tuweze kujihakikishia tuna furaha wiki nzima, kwa sababu leo Jumatano itakuwa na Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizi zote natakiwa tuwe na furaha tu tukishinda leo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, William Ezron yupo nyuma ya kamera tayari kwa Mkapa papo wazi, unasubiri wewe kuingia.